Naibu Katibu wa Haki za Binadamu wa chama cha ACT Wazalendo, Ndugu Pavu Juma Abdallah, ametoa malalamiko yake juu ya ukiukwaji wa haki za binadamu unaoendelea kufanyika visiwani Zanzibar. Ameyasema hayo akiwa ofisi kuu ya chama hicho Vuga mjini Unguja na kulaani vitendo vilivyoanza kufanyika kabla ya uchaguzi na vinaendelea hadi sasa.
Takriban watu 150 ambao wamepigwa, wamedhalilishwa, wameteswa. Katika watu hao kuna watu ambao wameumizwa na kuteswa wakiwa kwenye mikono ya vyombo vya dola. Baada ya kukamatwa, mtuhumiwa anachukuliwa, anapigwa, anafanywa kila aina ya madhila, ambapo tunafahamu wazi kabisa sheria ikoje. Mtu yote ambaye anafanya kosa anatakiwa akamatwe na baadaye apelekwe kwenye vyombo vya sheria kwa kufuata taratibu za kisheria. Unyama mkubwa uliopita nchini hii kuanzia Oktoba 26, hapo ndipo yalipoanza maovu mengi sana kufanywa 2020 kwa ajili ya kutaka kushika dola. Umekwenda kinyume na katiba zetu, sheria zetu na pia mikataba ya kimataifa kadhaa wa kadhaa kama ule dhidi ya mateso, yaani International Convention Against Torture and Inhuman Treatment, na pia wa dhidi ya kutekwa kwa kufichwa, yaani International Convention Against Forced Disappearance, na mengine kadhaa dhidi ya haki za binadamu na utu wa heshima zao.
Mbali na hayo, ameiomba serikali kuunda tume ya uchunguzi na kuchunguza matukio yote ya ukiukwaji wa haki za binadamu na kulitaka jeshi la polisi kuchukua hatua kali za kisheria kwa wale wote wanaohusika kutesa raia katika maeneo tofauti, kwani inaenda kinyume na misingi ya haki za binadamu na utawala bora.
Kama mnavyofahamu, ndugu waandishi wa habari, tulipeleka ombi Mahakama Kuu ya Zanzibar, ombi ambalo maarufu linaitwa habeas corpus, ombi la kutaka mahakama itoe amri ya kuwapa jeshi la polisi ambao ndio wamethibitisha kuwa nao hawa watu, aidha wawaachie mara moja au wawapeleke mahakamani wawashtaki kwa makosa ambayo wanatuhumiwa kuwa nayo. Ombi lile lilisikilizwa jana upande mmoja, na mahakama ikakubalia kama ambavyo kanuni zinavyoelekeza, na mahakama ilikubaliana na sisi kwamba tu upande wa pili, kwa maana tuliyemshtaki kwenye ombi hili ni kamishna wa polisi Zanzibar na naibu mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai Zanzibar, ambao walitakiwa waje mahakamani leo na kueleza kwa nini wasimwachie huru au kwa nini hawakumwachia huru au kuwapeleka mahakamani. Kwa bahati mbaya, sio kamishna wala naibu mkurugenzi waliokuja mahakamani, lakini wamekuja wanasheria wao, kwa maana maafisa wa sheria kutoka jeshi la polisi pamoja na wakili wa serikali kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu. Wao katika maelezo yao mbele ya mahakama wameeleza kwamba wanazo sababu za kujibu viapo vilivyoambatanishwa na ombi letu, na kwamba wangependa wapewe muda sasa wa kiapo chetu kile kilichoambatana na ombi wajibu kwa maandishi, kwa maana ya affidavit in reply. Kwa hiyo baada ya majadiliano ya pande zote mbili, mahakama imetoa amri ya kwamba wahusika wafanye majibu ya viapo vyao siku ya Jumanne, kwa maana wiki ijayo. Na ombi letu litasikilizwa siku ya pili yake, siku ya Jumatano, ambapo mahakama itatoa uamuzi wa maombi wa amri tunazoziomba, amri za kutaka aidha jeshi la polisi limwachie mara moja ndugu Nasor Ahmed Mazrui na Ayub Bakari, au wawapeleke mahakamani kuwashtaki kwa makosa ambayo wanawatuhumu nayo. Kwa hiyo ndugu waandishi na ndugu wananchi ambao mmekuwa na hamu ya kutaka kujua ndugu zenu hawa na viongozi wenu hawa wako wapi na hali inaendeleaje, hizo ndio jitihada ambazo sisi kama ofisi ya mawakili kwa kushirikiana na familia zao tumechukua, na leo ombi hilo limekwenda. Kwa hiyo tuendelee kufuatilizia, inshallah siku ya Jumanne tutakapopewa majibu ya kiapo chetu, watakapofaili wao mahakamani, na sisi tutakapokuwa tunasikiliza hili ombi siku ya Jumatano, na tunaamini kwamba kutokana na uharaka wa jambo lenyewe, kwa sababu ombi lenyewe tumelifaili chini ya hati ya dharura, tunaamini mahakama haitachukua muda kutoa majibu ya ombi hili. Kwa sasa ni briefing hiyo tu ambayo ningependa kuwapa nyinyi.
Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.